Kaburi hili umweke na malaika wako mtakatifu alilinde, na huyo ambaye mwili wake utazikwa humu, roho yake ifurahi kwako mbinguni pamoja na watakatifu wako bila mwisho. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Baba yetu
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina.
Ndugu zangu, tumuombe kwa unyenyekevu Mungu Baba wa rehema kwa ajili ya ndugu zetu waliofariki. Tuitikie, twakuomba utusikie.
Twakuomba utusikie.
E Bwana, uwasamehe kwa wema dhambi zao, uzipokee kazi zao njema. E Bwana,
Tunakuomba utusikie.
tuombe wote wanaohuzunika kwa kifo cha ndugu huyu. E Bwana, uwatulize wote waliofiwa. E Bwana,
Tunakuomba utusikie.
tuombeane sisi wenyewe ambao tu wasafiri hapa duniani. Mungu atuimarishe na kutudumisha katika utumishi wake mtakatifu. E Bwana.
Tunakuomba utusikie.
Mungu Mwenyezi, kwa imani tunasadiki kifo na ufufuko wa mwanao. Tunaomba utujalie sisi na ndugu zetu marehemu tufufuke katika furaha. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Tunaomba watu watakaobeba mwili wauweke.
Asanteni waimbaji.
Mwenyezi Mungu amependa kumwita kwake huyo ndugu yetu toka uzima huu. Tunaweka mwili wake udongoni urudi ulikotoka. Kristo mfufuka wa kwanza kutoka wafu. Tunamkabidhi huyu ndugu yetu kwa Bwana. Bwana ampokee katika amani yake na mwili wake ufufuke siku ya mwisho.
Mama unaenda wapi mama? Kwenda.
Huo ndio ni mwanzo wa ufalme wa Mungu.
Kesheni kila wakati ndugu, kila wakati, ili mpate kuokoka. Kesheni kila wakati ndugu, kila wakati, ili mpate kuokoka. Hamjui siku wala saa atakapokuja Mwana wa Mungu. Kesheni kila wakati ndugu, kila wakati, ili mpate kuokoka. Kesheni kila wakati ndugu, kila wakati, ili mpate kuokoka. Heri mtu yule ambaye Bwana atamkuta yu tayari. Kesheni kila wakati ndugu, kila wakati, ili mpate kuokoka. Kesheni kila wakati ndugu, kila wakati, ili mpate kuokoka. Jiwekeni tayari kwa ujio wake, msije mkaanguka hukumuni. Kesheni kila wakati ndugu, kila wakati, ili mpate kuokoka. Kesheni kila wakati ndugu, kila wakati, ili mpate kuokoka. Tumaini letu ni kwa Bwana, kwa maana ana uwezo wa milele. Tumaini letu ni kwa Bwana, kwa maana ana uwezo wa milele. Tumaini letu ni kwa Bwana, kwa maana ana uwezo wa milele. Yeye ndiye aliyemuita, kwa maana ana uwezo wa milele.
Asante, asante, asante.
Tumaini.
Katika maji ulibatizwa, Mungu akamilishe ndani mwako aliyoanzisha katika ubatizo. Mwili wako ulikuwa hekalu la Mungu, tunaomba akupe furaha ya milele. Wewe ni mavumbi, utarudi kuwa mavumbi, lakini Bwana atakufufua siku ya mwisho.
Naomba baada ya mapadre, masista walioko hapa tafadhali. Baada ya masista watafuata watoto wa marehemu wa kiume na wenzi wao na wa kike na wenzi wao wakiongozwa na Dennis na Elizabeth. Masista kama wapo tafadhali, naomba wapewe nafasi pia. Asante sista amefika. Baada ya kundi hilo ni watoto wa marehemu na wenzi wao wa kiume na wa kike wakiongozwa na Dennis na Elizabeth.
Dennis, popote ulipo, naomba ujitahidi uje tafadhali, mwenzi wako, wale wenye wenzi wao tafadhali. Baada ya watoto wa kiume, wa kike wajiandae na wenzi wao. Baada ya kundi hilo, naomba mashemeji wa marehemu watajiandaa. Baada ya kundi la watoto, mashemeji wa marehemu watajiandaa, ambao kuna Joseph na mke wake na watoto wao, alafu kuna familia ya Remi ikiongozwa na Simon, Mary na wenza wao. Alafu kuna familia ya Peter ikiongozwa na Daniel, Christina na wenzi wao, alafu familia ya Daudi na mke na watoto wao, alafu familia ya Subiri wakiongozwa na mama na watoto wao. Baada ya watoto, naomba hilo kundi hilo likaja hapo lijiandae. Majirani naomba mfanye kazi ya ziada, hasa wakina mama. Yesu aliwatuliza wakina mama waliokuwa wanamlilia. Naomba tafadhali, msimu huu ni msimu wa kuhangaika na hawa ambao wamefiwa. Msidhani msiba ni mchezo, sio jambo la kuwa kwako, lisikie tu kwa mwenzio. Mashemeji naomba wajiandae. Mashemeji Joseph, mke na watoto wao, familia ya Remi ikiongozwa na Simon, Mary na wenza wao, familia ya Peter ikiongozwa na
Atuongeze katika utakatifu na haki siku zote za maisha yetu, tufike salama katika ufalme wako kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Raha ya milele umpe e Bwana,
Na mwanga wa milele umwangazie.
apumzike kwa amani.
msalaba, na shada lake liwe karibu. Asante shada.
Uandikwe ishara ya Bwana mkombozi wetu Yesu Kristo aliyekukomboa katika ishara hii, upumzike kwa amani.
Amina. Kwa ishara
Nyingine zifuate.
shada la msalaba, shada la msalaba baba, shada la msalaba liko nyuma hapo. Hilo shada wa mbele kaka, hilo shada. Asante. Baada ya mapadre, naomba masista, mashemeji wajiandae, ambao ni Joseph na mke na watoto wao, familia ya Remi ikiongozwa na Simon, Mary na wenza wao, familia ya Peter ikiongozwa na Daniel, Christina na wenza wao, familia ya Daudi mke na watoto wao, na familia ya Subiri ikiongozwa na mama na watoto wao. Mashemeji, baada ya watoto sasa ni mashemeji. Familia ya Joseph na mke na watoto wao, familia ya Remi ikiongozwa na Simon, Mary na wenza wao, familia ya Peter ikiongozwa na Daniel, Christina na wenza wao, familia ya Daudi mke na watoto wao, na familia ya Subiri ikiongozwa na mama na watoto wao. Kundi C ni ukoo wa Minja Maho. Ukoo wa Minja Maho. Tafadhali bunches zigawiwe mara moja. Minja Maho, kundi C. Wawakilishi wa familia Morris Kirita na wenza wao. Naomba umpe tafadhali. Baada ya kundi hilo watafuata mawifi. Mawifi ni Francisca, Remenisia, Yasinta, Teresia, Maria wakiwa na wenza na watoto wao. Kundi D, kaka, wajomba na wajomba wa marehemu. Wajomba wa marehemu wakina Mboya wakiwakilishwa na Abel Mboya. Familia ya marehemu Padre Hippolytus Kesi na marehemu Peter Kesi wakiongozwa na Honest Kesi na wenza wao pamoja na watoto. Robert Kesi na familia yake, Ernest Kesi na familia yake, familia ya Theobali na Mrio Kesi na familia zao. Kundi hii ni mashangazi. Kundi hii ni mashangazi. Vile vikundi ambavyo vilikuwa vijajiorodhesha, naomba mtasogea tu hapa karibu.
Tayari huyo. Tayari huyo.
Kila kikundi kitaweka shada. Baada ya kundi hilo wanafuata shangazi na binamu. Mabinamu wote wakiongozwa na Sister Mary, Valeri na kadhalika. Tukitoka hapo tunaingia kwa Watoi. Wawakilishi wa Watoi Christopher Msaki, wawakilishi wa Watoi Francis Maembe, wawakilishi wa Watoi Epimaki Kesi, wawakilishi wa Watoi Aaron Gowi kutoka Marangu au Marangu kwenye mabano. Wawakilishi wa Watoi John Shio kutoka Kibosho, wawakilishi wa Watoi Daniel Matemu kutoka Nduoni, wawakilishi wa Watoi John Albert kutoka Morogoro. Vikundi na jumuiya mbalimbali. Jamani, kama kikundi chako ulikuwa hujaorodhesha ni kutokana tu na hali halisi, lakini usogee tu hapa karibu, kila kikundi kitatajwa. Kirua Sekondari 1994 wawakilishi.
Wekeni hapo.
Baada ya Kirua, Kisesko 1994 Legio Maria, mama yuko hapa. Legio Maria, mama yuko hapa. Baada ya Legio Maria, Wawata. Baada ya Legio Maria, Wawata. Wawata, naomba sasa twende. Kuna wajukuu bado nawakumbuka, wana shada lao. Subiri kwanza vikundi mbalimbali vikiisha, tutakwenda kwa wajukuu. Baada ya Wawata ni Tumaini Group Dar es Salaam.
Wekeni hapo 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 pembeni ya msalaba hapo.
Baada ya Wawata ni Tumaini Group Dar es Salaam.
Hapo, yes, yes. Amen, amen.
Peace Family, naomba nao wajiandae pia.
Dennis, mpe maua huyo.
Peace Family. Baada ya Peace Family, Active Dadas. Active Dadas. Peace Family, Active Dadas, BMK Dar es Salaam. Pale BMK. Ukishaika basi naomba utupishane na wengine pia. Asante. Naomba wajukuu na vitukuu. Wajukuu na vitukuu. Ile shada iliyoandikwa babu ni kwa ajili ya wajukuu na vitukuu.
Bibi.
Bibi, sorry. Bibi, wajukuu na vitukuu.
Bebeni.
Bibi apumzike kwa amani.
Mwekeni pale.
Baada ya wajukuu, jumuiya ya Mtakatifu Hilda Dar es Salaam na jirani yake Dar es Salaam. Jumuiya ya Mtakatifu Hilda na jirani yake Dar es Salaam. Twende twende, tukishamaliza naomba tusogee kule ili tuweze kupishana na wengine pia. Tumaini Group Arusha na Tumaini nikwishaitaja. Haya, Tumaini Group Arusha. Tumaini Family Group Arusha. Kila kikundi naomba nikitendee haki tafadhali. Kama hujatajwa umesaulika, njoo hapa nilipo.
Taja. Njoo. Njoo hapa katikati. Njoo. Njoo.
Baada ya vikundi vyote ni ndugu, jamaa, marafiki na majirani na yoyote mwenye shada. Umefika hapa hata kama hujatajwa, naomba tafadhali wote wote majirani, wana Kindanu, wakina Msendo, wa Kinkombe, wa Kishayo, wakina Shayo, wakina Ndanu, wakina Msendo, wakina Kombe, wote wote naomba sasa tuingie kwa ujumla wetu. Mwisho kabisa ni jumuiya na wajukuu watakuja kuwasha mishumaa baada ya mafundi kumaliza. Wajukuu na vitukuu watawasha mishumaa baada ya mafundi kumaliza. Mwakilishi wa jumuiya ya Mtakatifu Elizabeth Ureno Arusha na majirani naomba wajiandae. Mwakilishi wa jumuiya ya Mtakatifu Yohana Msalaba Arusha na majirani wajiandae. Na mwisho ni ile shada la jumuiya shirikishi ya hapa. Wote wote waombolezaji wenye mashada, tafadhali naomba sasa mje muweke kwa upendo wenu. Kilichotuweka hapa ni jambo moja tu ambalo ni upendo. Asante. Natumaini utaratibu wa mashada umekamilika. Naam. Kuna mtu ameita huko. Mishumaa itawashwa baada ya mafundi kumaliza. Naomba sasa nirudishe kwa mafundi waendelee na utaratibu wao, wakikamilisha mtatuita ili tuwaite wajukuu na vitukuu waje waweke mishumaa.